Ukiangalia kwa mbali utaona Yanga kama wameshuka kiwango kidogo, lakini ukisogea kwa karibu utagundua Simba ndo wameimprove, wanaifuata Yanga pale ilipo, na ndo maana Simba anaweza kucheza dabi tatu na Yanga bila kupoteza mechi, tofauti na kipindi cha nyuma. Dabi ya kwanza bila kufungana si rahisi kucheza na Yanga bila kufungana. Dabi ya pili dakika 90 tena hajafungana sio rahisi. Dakika 30 anakuja kupata goli mwishoni sio rahisi. Meja Isamuhyo anaongoza goli mbili dakika ya 9 sio rahisi mbele ya Yanga bora hii katika hii miaka mitano. Then Yanga anarudisha ubora wake, anasawazisha mechi, inaisha sare bombi. Unaweza kumsema Pedro Gonçalves, we kocha amepanda amerudi, amepanda amerudi. Ushahidi wa kwanza wa kwamba kocha sio tatizo ni namna ambavyo klabu imehangaika ku replace wachezaji wa dirisha dogo. Tafsiri pale inakuja kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa wana ubora kusupport coach. Sasa hivi ndo Yanga inarudi baada ya baadhi ya wachezaji kusajiliwa na wengine kurudi kwenye kiwango. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwa mbali utaona unajua Yanga imeshuka sana. Yanga bana hii. Lakini ukisogea karibu utagundua Simba nao wana improve sasa, wanaenda wanawafuata Yanga. Na ndio maana Simba wanashindana na Yanga kwenye dabi za hivi karibuni. Umeelewa?